Msita, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania, Alhaji Athumani Nyamlani, Makamu wa Rais wa TFF, watendaji wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 imekuwa ni siku ya kihistoria kwa Tanzania, kwa Kenya na Uganda, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hizi tatu na kwa mara ya kwanza toka kombe la AFCON limeanzishwa mwaka 1957 tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano haya makubwa zaidi ya soka barani Afrika. Katika ngazi ya mashindano haya ndio mashindano makubwa sana. Yaani kwa kifupi, hii ndio kama World Cup ya Afrika. Sasa World Cup ya Afrika tumepewa sisi, ni heshima kubwa sana. Kwa heshima hiyo tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitupa wazo la hizi nchi tatu kuweza kushirikiana kwa pamoja, tukatengeneza hiyo falsafa ya Pamoja Bid, ambayo falsafa hiyo sasa hivi inabadilika, sio Pamoja Bid tena, inakuwa Pamoja AFCON. Maana ilikuwa ni maombi, sasa tumepata, sio jamani? Kwa hiyo inakuwa Pamoja AFCON. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutuzawadia hii Pamoja AFCON. Lakini tunawashukuru sana sana marais wetu watatu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samuel William Samoei Ruto, Rais wa Kenya, na Mheshimiwa Jenerali Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Marais hao watatu wamefanya jambo kubwa sana. Jambo la kwanza ni kutupa vibali sisi mawaziri na kukubali mapendekezo ya wizara tatu ya kuwa na Pamoja Bid. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa kuliko yote ni kukubali kuweka dhamana za serikali ili uweze kuandaa mashindano makubwa kama haya, hata kombe la dunia. Kigezo cha kwanza ambacho kinapewa uzito mkubwa sana ni ushiriki wa serikali. Na ushiriki wa serikali unakwenda kwa dhamana, au wanapenda lugha ya kigeni wanasema government guarantee. Sasa dhamana ya serikali kwa nchi hizi tatu imekuwa ni kigezo kikubwa sana. Unajua, unaweza kupata dhamana ya serikali moja au dhamana ya serikali nyingine, lakini kuzipata zote tatu ni uzito mkubwa sana. Na dhamana hii moja wameandika na kusaini, na tunafahamu rais wetu anasaini kwa wino mwekundu, kwa wino mwekundu ulidondoka pale. Lakini sio hivyo tu, hizi nchi tatu zitakiwa ziweke dhamana ya dola za Kimarekani milioni 90. Yaani kila nchi inaweka dhamana ya dola za Kimarekani milioni 30. Sasa hilo walilifanya pasipo kusita. Lakini pia tunawashukuru sana marais hawa kwa kuweza kutupa kibali sisi mawaziri wao watatu, vyama vya soka vyote vitatu na mabaraza ya michezo yote matatu kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha jambo hili. Kikao cha mwisho tulikifanyia hapa Dar es Salaam, tena katika ukumbi huu. Tulifanya kikao cha mwisho hapa, walikaa makatibu wakuu, wakakaa mawaziri, tukaweka mikakati. Matokeo yake Mungu ametunyoshea baraka zake na tumeweza kuwa wenyeji wa mashindano haya. Lakini pia tunawashukuru wa Tanzania wote kwa ujumla wao. Na hapa niseme tu, wapo Watanzania wa aina mbili, wote tunawashukuru. Wapo wale ambao walijitoa mwanga kutuunga mkono na kutusemea vizuri, lakini wapo ambao walibeza Kwamba hili jambo haliwezekani. Sisi tunawashukuru wote kwa sababu hata wale waliobeza wana mchango mkubwa. Sababu mtu anapobeza unajiuliza kwa nini anabeza huyu? Ameweka hoja ngapi mezani kubeza hii tunachokifanya? Ukiangalia kuna baadhi ya hoja zina mashiko kutokana na yale mabezo yale, unasema hapa kweli hiyo ndio hatuungi mkono, lakini anachokisema hiki tukikizingatia tutafanikiwa. Ndio maana hata wao nao tunawashukuru sana wote kwa kutuunga mkono. Lakini tunawashukuru pia wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususani hizi nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Tunawashukuru wananchi hawa. Tumeona baada ya kutangazwa kwamba ni washindi, nchi zote tatu zililipuka kwa shangwe na vifijo. Hiyo inaonekana kwamba wananchi wa nchi hizi tatu walituunga mkono sana. Lakini tunawashukuru sana vyama vya soka vya hizi nchi tatu. Kwa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Karia, Kenya chini ya uongozi wa Rais Niki na Uganda chini ya uongozi wa Rais Magogo. Waliungana, wakashirikiana, na kwa kuwa hawa ndio wenyeji zaidi kule CAF, walikuwa wanaonyesha njia wapi pa kupita, kwamba hapa tupite, hapa tusipite. Lakini baada ya ushindi ule, Jumuiya ya Afrika Mashariki yote hizi nchi tatu, mawaziri, naibu spika wa Uganda pamoja na marais wa FA na watendaji wote, kwa kauli moja walisema Rais Karia anahitaji apewe maua yake kwa kazi ambayo aliifanya. Kwa nini? Rais Karia ni rais wa CECAFA, pamoja na kuwa ni rais wa TFF, ni rais wa CECAFA. CECAFA kuna nchi 11. Kwa hiyo ndio alikuwa mtaji wetu wa kwanza huo. Na Karia ndo alikuwa jemedali kwa upande wa CECAFA. Lakini hata kile kikao kilichofanya maamuzi kile, Karia alikuwepo. Kwa sababu kama rais wa CECAFA anahudhuria vikao vya kamati ya utendaji vya CAF, ingawaji hana kura ya kupiga pale. Lakini uwepo wake ulikuwa ni habari kubwa ya mjini na ilitusaidia sana. Na alisema hili kwa sababu saa nyingine nabii akubariki nyumbani. Lakini sasa kama nchi zote tatu zimesema Karia apewe maua yake, basi na sisi wa Tanzania ndio tu wa kwanza kuyasema hayo. Na historia itamkumbuka ni rais wa kwanza wa TFF hapa Tanzania kupeleka timu AFCON mara mbili mfululizo. Nakumbuka 2019 rais alikuwa Karia. Tumepeleka tena AFCON mwaka huu, rais ni Karia. Ameandika historia nyingine kuwa wenyeji wa AFCON, rais ni Karia. Na sisi tumekubaliana, tumekaa serikali na TFF kwamba tunataka 2025 lazima tuende tena AFCON Morocco, ili habari ya kwenda AFCON tuwe wenyeji. Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu. Na hawa ni waheshimiwa mawaziri wawili, Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, lakini pia na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Hawa ni watangulizi. Wazo hili lilianza kuchakatwa na lilizaliwa wakati Mheshimiwa Mchengerwa ni waziri. Kwa yeye ndo aliyopanda hii mbegu. Akaja Daktari Pindi Chana naye akalichakata hili mpaka likapata baraka za kiserikali. Na mimi nimekuja kumalizia kazi nzuri ambayo watangulizi hao wenzangu wameifanya. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza watangulizi hao wawili, nao wanastahili maua yao. Lakini niseme wazi, nipongeze hamasa ya mpira kwa Tanzania ambayo imeletwa na vilabu vyetu viwili, Yanga na Simba. Wameifanya ligi yetu kuwa ya 5 barani Afrika na hamasa imekuwa kubwa. Ndio maana hata CAF wameweka mechi ya ufunguzi hapa kati ya Simba na Al Hilal katika African Football League, kwa sababu ya mafanikio ya vilabu hivi viwili. Tunapovisifia hatutaki vibweteke, tunataka viendelee kufanya vizuri zaidi, lakini pia tunataka wale washabiki sasa wa Simba na Yanga kipindi hiki sasa tuhamie kwenye timu ya taifa, tuunge mkono timu ya taifa. Tunajua tunavipenda vilabu vyetu viwili. Sasa tunataka mechi zinazofuata za timu zote za taifa, ziwe za vijana, ziwe za wasichana, ziwe za senior, kwa Tanzania tujaze uwanja kushangilia mechi hizo. Nalisema hili nikijua wazi kwamba wapi AFCON 2027 itafunguliwa bado hatujaamua, na fainali itachezwa wapi bado uamuzi haujafanyika. Lakini kigezo kikubwa ni idadi ya washabiki uwanjani na hamasa. Sasa kama tunataka ufunguzi ufanyike Tanzania na fainali iwepo Tanzania, tunatakiwa kuanzia sasa mechi za timu za taifa viwanja viwe havitoshi. Tukisema tunachezea Mwanza, tujaze uwanja wa Mwanza. Tukisema tunakwenda Majimaji Songea, tukaujaze Majimaji Songea. Tukisema tunakwenda Chamazi, tukaujaze Chamazi. Tukisema tunachezea kwa Mkapa, tujaze kwa Mkapa. Hicho ndio kigezo, kwa sababu sisi kama serikali na TFF tumetekeleza wajibu wetu kuleta AFCON hapa. Ni wajibu sasa wa Tanzania kuunga mkono kwa vitendo. Lakini pia tusiache kuwashukuru waandishi wa habari. Mmefanya kazi nzuri kuinadi Tanzania na kuweka soka la Tanzania na Afrika Mashariki katika ramani ya dunia. Lakini sasa tunakoelekea inabidi tufanye kazi maradufu. Baada ya tangazo hili, kwa haraka haraka tumefanya tathmini ya hizi nchi tatu, media coverage ya hizi nchi tatu. Kenya wameongoza kwenye media coverage, Uganda wamefuatia, sisi tumekuwa wa mwisho. Na kesho tufanya tu wa mwisho ni chepesi tu. Sisi wachambuzi wetu wengi wanadhani uchambuzi ni kubeza tu na kukosoa tu. Sasa tushashinda AFCON, baada ya kuongelea maandalizi watu wasema iko kiwanja kitajengwa lakini hataweza kukitunza. Jamani, kutunza si baada ya AFCON? Hebu tujenge kwanza. Sasa tuongelee ujenzi wa kiwanja na tuongelee mazuri ya AFCON. Sasa kama kiwanja kitaharibika baada ya AFCON, haya tuiongee wakati huo, sio sasa. Kwa nini utafuta mabaya ambayo hayapo? Yaani kuna mazuri ya kuongelea, afu tuko bize tunatafuta mabaya ambayo hayapo, tena ya kufikirika. We nani alikwambia uwanja utaharibika baada ya AFCON? Na una ushahidi gani? Hili ndio limetufanya sasa media coverage kwa Tanzania, positive media coverage kwa Tanzania iwe ya mwisho. Naamini tuna muda wa kubadilika na tuna muda wa kufanya vizuri zaidi. Lakini tunafahamu mashindano makubwa kama haya yanakuja na neema nyingi sana na fursa kede kede. Na fursa hizo kwa kiasi kikubwa zinakwenda kwenye sekta binafsi. Hivi tutumie nafasi hii kuiomba sekta binafsi ihakikishe inajipanga kuchangamkia hizo fursa. Sisi tumemaliza sasa, lakini vilabu ambavyo, timu ambazo zitakuja kushiriki hapa zitakuja zenyewe kutafuta hoteli, hatutatafutia sisi, kutafuta usafiri, kutafuta malazi, kutafuta chakula, kutafuta sehemu ya kuweka kambi. Zile timu zitatuma wawakilishi wao wenyewe. Sasa sisi wenye mahoteli, wenye kutoa chakula, usafiri, sehemu za kambi za timu, tujipange kuweza kuchangamkia fursa hizo. Lakini pia sekta ya utalii itanufaika sana na jambo hili. Samia Suluhu Hassan ameelekeza wazi na nyinyi mmeona, mmeripoti na sisi tumesoma kwamba ujenzi wa viwanja na maandalizi mengine yafanyike haraka. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumefika tayari. Katibu mkuu alishaanza vikao utekelezaji wa maagizo yale, na sisi tumerudi, tunaendeleza nguvu. Tuahidi wa Tanzania viwanja hivyo vitakamilika mapema na kwa wakati, ili Watanzania waweze kufurahia matunda ya serikali yao ambayo inawajali sana katika sekta zote, pia katika sekta ya michezo. Nitumie fursa hii, Rais wa TFF yuko hapa, kuipongeza timu ya Twiga Stars kwa kuwaondosha timu ngumu ya Ivory Coast. Nakumbuka mechi ya awali tulipoteza 2-0, lakini wachezaji wetu walijipanga, benchi la ufundi lilijipanga. Mwa Ivory Coast amekuja hapa amepigwa 2, tumekwenda kwenye matuta tumemuondoa. Tuna mechi mbili ambazo ni kama fainali. Tutacheza na Togo. Mechi ya kwanza tutacheza hapa nyumbani Tanzania, na mechi ya pili tutakwenda kumalizia Togo. Kwetu sisi mechi hii ni muhimu sana kwa sababu itatufanya tufuzu twende WAFCON. Kuna AFCON na WAFCON. WAFCON ni AFCON ya timu za taifa za wanawake. Kwa hiyo sasa wakati timu yetu ya wanaume Taifa Stars imesha kwenda AFCON, tunataka Twiga Stars iende WAFCON. Na tumebakiza mechi moja tu. Tuwaombe kila Watanzania popote pale walipo, siku wale Togo wanakanyaga Tanzania, uwanja usitoshe. Ile hamasa ile, tumalize shughuli hapa ili Twiga Stars nayo iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunajipanga tuweze kwenda vizuri zaidi. Lakini pia tuna mechi na Olympic. Timu hiyo hiyo ya under 23 tuna mechi na Botswana. Tukishinda hizo mechi mbili, timu ya wanawake nayo inakwenda Olympic. Haya ni matunda ya kukuza michezo chini ya mwongozo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na jemedari wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa unaona jinsi tunavyojipanga hapo. Lakini pia tuna mechi za World Cup zinaanza mwezi Novemba. Tunacheza na Niger, mechi itafanyikia Morocco ya kwanza, kwa sababu kule kwao Niger kuna mapinduzi, hali ya usalama sio nzuri. Alafu mechi ya pili tutakuja kucheza na Morocco hapa katika kundi hilo. Tujipange, sisi tumejipanga, tumepokea maombi ya TFF kuwataka baadhi ya wachezaji, tunawafanyia kazi, lengo ni kushinda ili Tanzania iweze kufanya vizuri. Sasa hivi tunasema sasa ni wakati wetu katika michezo, sasa ni wakati wetu. Tunachohitaji ni umoja wetu. Tunapofika kwenye swala la timu ya taifa, tuungane wote, tuongee lugha moja. Mimi na wewe hatuna mamlaka ya kuchagua mchezaji kwenye timu ya taifa. Hata Rais Karia hapa hana mamlaka hayo. Mwenye mamlaka ni kocha. Kwa hiyo kocha akifanya uchaguzi wake, sisi tuheshimu. Tunaweza tukatoa maoni, lakini tuheshimu, kwa sababu yeye ndio anajua anachokifanya. Baada ya kuwasema hayo, niwashukuruni sana sana sana, na niseme AFCON 2027 inakuja Tanzania. Sio ndoto tena, sasa imewezekana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulivyokwenda kupeleka maombi, baadaye ikafuatiwa timu ya tathmini iliyoundwa na CAF, ilikuja ikafanya tathmini ya maeneo yote ambayo wanadhani kwamba tunaweza tukawa na viwanja vinavyotumika. Sasa hivi kwa Afrika Mashariki kiwanja chenye kukidhi viwango Vya CAF na FIFA kipo kimoja tu, nacho hichi cha Benjamin Mkapa kwa Afrika Mashariki. Sasa kama kimesha kidhi, hatuna sababu ya kukinyima heshima hiyo. Ndio maana tunafanya ukarabati wa kuboresha. Kwa kiwanja hiki kimekidhi. Hivi vingine vimefanywa tathmini na tunasubiri ripoti hiyo ya tathmini kusema kipi kinaweza na kipi kinahitaji nini. Tukipata hiyo ripoti ya tathmini tutaweza kuwa kwenye nafasi ya kufafanua zaidi. Lakini mkakati wetu ulikuwa ni kuongeza viwanja viwili, Dodoma na Arusha, kwa sababu AFCON inafanyika kwenye nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa kila nchi, kwa sababu viwanja vinavyohitajika ni 8 kwa ujumla, viwanja 8. Sasa katika hivyo 8, sisi tunaweza tukapata viwanja vitatu na nchi nyingine ikapata vitatu, lakini nchi nyingine itapata viwili. Kwa hiyo kwanza hivyo vitatu ambavyo sisi tutavipata ni vingi kati ya 8. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Unaweza kama una host kwa pamoja afu ukapewa kiwanja kimoja tu, lakini sisi tushapewa vitatu. Vipi kati ya hivyo vitatu, hiki cha Mkapa hiki ni obvious kwa sababu kimefanya vizuri. Lakini wa Amani utakuja kukaguliwa kuona baada ya ukarabati hilo, je, unakidhi? Ukikidhi nao utaingia, kwa sababu tungependa pia watu wakacheze mpira kwenye marashi ya karafuu. Fursa hizi ziweze kuvuka upande wa pili. Sasa moja kati ya kigezo wanachoangalia pia ni uwepo wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hoteli za nyota 5. Sasa kama una miji mingine yenye hoteli nyingi za nyota 5, basi tutafurahi kupata mapendekezo ili timu ile ikija ya tathmini tuambie, bwana, kuna hoteli za nyota 5 za kutosha pale Dodoma, hebu tukaangalie na hapo. Au kuna hoteli za nyota 5 za kutosha Mwanza, tukaangalie na hapo. Na ikikubalika na kiwanja kikiqualify, sisi hilo hatuna shaka nalo. Ila ni kwamba hatuwezi kufanya mashindano haya kwenye mikoa yote 30. Hakuna nchi ambayo imewahi kufanya hivyo. Hata zile nchi za Ulaya zinazo kuwa wenyeji wa World Cup au ina viwanja vingi kiasi hicho. Kwa hiyo utakuwa na viwanja, sisi tunaweza kutumia viwanja vitatu kwa Tanzania, na wenzetu hao wengine sasa watagawana viwanja vitano walivyobakia nao, vitatu kwa viwili. Hicho ndio kigezo kikubwa ambacho kinazingatiwa. Kwamba serikali kushirikiana na TFF tumepiga hatua moja mbele kuhakikisha kwamba AFCON inakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Na tukasema sasa ujio huu unakuja na fursa nyingi katika kona mbalimbali. Sasa kwenye maeneo ya utamaduni, sanaa, hiyo ni moja kati ya fursa. Sasa serikali hii ambayo imeshafanikisha kuleta AFCON inawaambia watu wote kwenye sekta hizo, hasa sekta binafsi, kwa sababu utamaduni ule na sanaa zile haifanywi na serikali. Serikali inaratibu tu ili tuendane kwenye njia ambayo iliyonyoka. Sasa ni fursa sasa kwa sekta ndogo hizi mbili, utamaduni na sanaa, kwanza kujipanga, zinawezaje kunufaika na ujio wa AFCON. Moja, kuburudisha watu ambao watakuwa wanakuja, na ile habari inachukua almost mwezi. Lakini pili, kutangaza na kuuza bidhaa zao mbalimbali kwenye fursa hiyo. Lakini tatu, kuweza kupata masoko mengi zaidi nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa sasa, kwa sababu imekuja nyumbani, ni lazima waitumie. Na hapa sisi kazi yetu ni kufacilitate. Tumefacilitate kwa kuleta AFCON na tutafacilitate kwa kuambia jamani, fursa ni 1, 2, 3. Sasa na wao sasa lazima wachangamkie hizo fursa. Pale ambapo serikali itahitajika kuwashika mkono, hatutasita kufanya hivyo.
Nakumbuka katika wizara hii tuna naibu waziri ambaye ni bingwa sana wa eneo hilo. Kwa hiyo atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wasanii, masuala ya sanaa na utamaduni kwa ujumla yanachukua heshima yake katika AFCON 2027. Tunabadilisha yawe biashara waweze kupata hizo fursa mbalimbali. Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais alituruhusu twende mapema. Wenzetu walichelewa. Waziri wa Kenya ameingia asubuhi siku ile ya shughuli. Ndio maana nimesema Karia tumpe maua yake. Kwa sababu yeye ndo alikuwa jemedali kwenye hili jambo na amepambana kweli kweli. Na tumejiridhisha kwamba kule CAF ana heshima kubwa sana. Kama heshima aliyojenga Tenga na Karia anaiendeleza.
Na tulikuwa naye Tenga.
Na tulikwenda na Tenga. Katika tathmini yetu tulipiga tukasema kuna kura tatu tutazipata kwa sababu ya Tenga tu. Yaani hao kwa Tenga huwa hawageuzi.
Tulienda naye kama mwenyekiti wa baraza.
Na tulikwenda naye kama mwenyekiti wa BMT. Na kweli zile kura tatu tulizipata kwa sababu ya Tenga. Kwa hiyo tuliweka mikakati ya kutosha. Tulizitafuta kura kwa tochi mpaka kwenda kuzipata. Haikuwa kazi ndogo. Ile siku baada ya kuwa washindi, ilipofika saa 2 usiku kila mmoja ameenda kulala, tulichoka sana.